Na impact kubwa kama Raila angekuwa bado kuna ile ufuasi alikuanga nao Kenya mzima, lakini hiyo ufuasi tunajua imepunguka. So ile kitu atasaidia Ruto iwapo atachagua kumuunga Ruto mkono, kuunga serikali mkono, ile ufuasi ambayo Raila atapeleka kwa upande ya Ruto itakuwa kidogo sana na haitaweza kutisha sana. Na kitu kingine niseme kwamba kujiunga kwa Raila na Ruto haitawapatia Ruto numbers za kupata kipindi cha pili cha, yani namba za kuwa re-elected.
Winning.
Hatapata hizo numbers vile anafikiria, kwa sababu kama aliwacha kura ya mlima ambayo ni kura kubwa, block mzima kubwa, na kuna kura ya Wakamba, kuna kura ya watu wengine. So mi naona Ruto amebaki na alipoteza ile kura ilimpatia rais, akabaki na kidogo, so anajaribu kusanya sanya kura zingine ambazo zitampatia kipindi cha pili, but itakuwa ngumu sana kwake, itakuwa ngumu sana.
Swali langu, let me ask. Unafikiria that Raila Amolo Odinga has lost the relevance that he had back in 2022 in terms of influence na watu wale ambao wataweza kupeleka kwa serikali huu mwaka?
Yeah. Ya, wacha nikuambie, ninaposema kwamba Raila amepoteza ile ufuasi ambayo alikuwa nayo, ninamaanisha kura ya Wakamba inapigianga Raila. Hiyo haiko kwa Raila, imeenda. Hiyo Raila ameachana nayo. Kura ya Wakisii ndio hiyo. Mahali Matiang'i atakuwa ndio kura ya Wakisii itaenda. Kura ya Waluhya najua itakatika kubwa, kwa sababu Waluhya tunapigianga Raila akiwa ako kwa debe anasimama, but hawezi kutuambia pigieni huyu tupige. Na so ile kura Raila amebaki naye ni kidogo, ile ambayo anaweza saidia nayo Ruto imebaki kidogo sana.
Another factor ambayo ita influence inakaa kuwa na influence na decision ambayo Raila atamake. Mkutano wa jana wa Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta kule Kilifi, Governor Mung'aro pamoja na David Murathe. According to your opinion, kuna any possibility ya Uhuru Muigai Kenyatta kupull Raila Amolo Odinga out of the government ama anamsindikiza kukaa tu pale ndani?
Hiyo mkutano ambayo Raila walikuwa naye na Uhuru kule sehemu za pwani, mimi naona hiyo mkutano naiona mara mbili. Ninaiona kwanza kwa upande mmoja naiona ni kwamba either Raila ndio alialika Uhuru ili aconvince Uhuru wa support Ruto. Hiyo ndio upande mmoja. Pande ingine naiona kwamba either Uhuru ndiye alialika Raila ili aconvince Raila amtoe kwa Ruto. So kuna hizo options mbili, na siku zitakapoendelea tutajua ni nini hasa Uhuru na Raila wanaongea. Either Uhuru atajiunga pande ya Raila waunge Ruto mkono, ama Raila atajiondoa kwa Ruto afuatane na Uhuru waunge upinzani mkono. But hiyo yote napenda kuambia kwamba hizo mikutano, iwapo Raila hataunga Ruto mkono, Raila arudi upande wa upinzani, atakuwa amepatia sasa upinzani nguvu kubwa sana, nguvu kubwa, na hiyo itaweza kumtuma Ruto nyumbani mapema mapema sana, kwa sababu sasa ile namba ambayo kidogo ambayo Raila angeletea Ruto, Raila atakuwa amekuja nayo upande wa upinzani, na hiyo inaweza kumtuma nyumbani mapema. Na pia Uhuru ikiwa atasapoti pande ya upinzani, Uhuru unajua ako na nguvu ya pesa na pia ako na ushawishi fulani huu upande wa mlima. Tuliona wakati wa uchaguzi wa 2022 Raila alipata kura kama milioni 1 hivi 1.3 kupitia kwa ushawishi wa Uhuru.
1.3 million.
So Uhuru anakuja na pesa na anakuja na hiyo kura yake ambaye anaweza influence. So akirudi pande ya upinzani atakuwa amewapatia nguvu kubwa, na hiyo sasa Ruto hata sahau hiyo, atakuwa ameenda nyumbani mapema.
Another factor ambayo umesema kuna possibility Uhuru aliita Raila na kuna possibility Raila aliita Uhuru. So acha tu put in a perception that tuseme hawa wawili waungane na William Ruto. After 2027, let's say by any miracle, because what I've seen.
You don't believe that there is in any way Ruto can win. In any way Ruto wins, where will Raila Amolo Odinga and William, I mean Uhuru Muigai Kenyatta stand?
In any case, and God forbid, in any case if Ruto gets re-elected in 2027, kitu ambayo Wakenya tunaomba usiku na mchana isiwahi fanyika, but in any case akiwa re-elected, kwa bahati mbaya, where Raila and Uhuru will be, for Raila it is predictable. You cannot ask.
Atakuwa ndani.
For Raila ni obviously maandamano then handshake. That one you should not ask. So you know Raila?
Yeah.
Yes. That one is very predictable. But the only person huwezi kupredict kwamba atakuwa wapi ni Uhuru. Huyo ndio labda tunaweza discuss kwamba Uhuru atakuwa wapi. Na mimi naona kwa sababu ya ile kitu naita personal interest za kibiashara, Uhuru pia itambidi tu pia azame ndani kwa sababu ya biashara zake na personal interest.
Za kibiashara ya. Azame ndani. Now, putting aside the Uhuru and these other factors, nataka tuingie Mulembe Nation. Baada ya kura za Mlima Kenya, being Mount Kenya ndio have the largest votes. Number two in this country is the Luhya Nation. And I have heard from different people that William Ruto is counting on the Luhya votes to win. What do you think could be the factor that would destabilize William Ruto's ambition za kucapture the whole Mulembe Nation at large?
Kunaweza kutokea factors kadhaa. There could emerge several factors that could deny Ruto the Western vote completely. For example, ifanyike kwamba, natoa tu mfano, ifanyike kwamba maybe Kalonzo ndio presidential candidate na achukue running mate from Western. That one obviously Ruto atakuwa amelose hiyo kura vibaya sana.
Yeah.
It will have gone. Secondly, kitu ingine, watu wa Western Ruto aliwapromise vitu vingi sana during election campaigns za 2022. Aliahidi vitu mingi na hao watu wakaweka hizo vitu kwa roho, wakaona sasa huyu ndio mkombozi, huyu ndio atatuokoa. Na hao watu mpaka wa leo hawajasahau hizo promises. Walibank sana kwa Ruto ata fulfill hizo vitu. So kama Mudavadi alisaini coalition agreement, na tumeona hiyo coalition agreement Rigathi Gachagua alitoa, Mudavadi alisign 30% share in government, tukaahidiwa 1000 kilometers of roads in Western na vitu zingine mingi, na hizo vitu hazijatimizwa. So kuna baadhi ya jamii ya Mulembe Nation watavote kulingana na promises, sio watu wote. Unajua population, watu hupiga kura kulingana na factors tofauti tofauti. Kuna ile section wanavote kulingana na promises, kuna ile section wanavote kulingana na ukabila, kuna ile section. So mimi naona kwa Ruto kura ya Western kwake it is very delicate for him. Ni kura ambayo kwake haiwezi aminika sana, given that in the last election alipata kura ya Bungoma ambayo ililetwa na Wetangula, na pande ya Mudavadi hizi sehemu za Kakamega na huku kwetu Vihiga ni Raila alicarry the day. So Mudavadi yeye hana influence, but nani Wetangula Bungoma na pia Raila alishinda Trans Nzoia ambayo Eugene, Trans Nzoia inaendanga na Eugene. Trans Nzoia huwezi wacha Eugene. So kura ya Kakamega itakuwa ngumu sana kwa ya Western itakuwa Mulembe Nation itakuwa ngumu sana kwa Ruto kwa sababu ya hizo sababu ambazo nimekupatia, hizo factors.
Now, uko Mulembe Nation. Let me ask. Here is Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, let's count him out of the ballot paper. Tuseme atakuwa kwa ile voting.
Yeah.
Yeye ni nini ufuasi wake tu anapeleka. Let me ask, who do you think in Mulembe Nation can Kalonzo Musyoka and the functions of akina Rigathi Gachagua and Martha Karua, who can they pick as their running mate in Mulembe Nation? As they did back in the year 2002 wakati tuliona kijana Wamalwa ameletwa kwa Kibaki.
Ninaona saizi ule mtu ambaye ako na ufuasi kubwa Western side na ameleta msisimko mpya mpaka watu Western wako excited, wameona kitu mpya.
There is a new kid of block.
There is an excitement in Western. Wakati nilikuwa nyumbani niliona kuna excitement fulani inaendelea Western mpaka kwetu Vihiga. Huyu mtu ambaye ako na kitu inaitwa Tawe Movement na anaitwa Natembeya.
George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia.
Kama mtu atapick Natembeya kuwe running mate wake, na kuambia huyo mtu atakuwa amefagia kura ya Western.
Yote.
Kwa sababu Natembeya saa hizi ameshika Western vizuri sana. Hiyo language yake anaongea ndio watu Western wanataka kusikia. Hiyo ameleta msisimko mpya na excitement mpya. So watu nafikiri wanaangalia sana Natembeya kwa makini na wanataka kuona vile Natembeya anaenda na vile Natembeya atawapeleka wapi. Yani those people have been yearning to see something new in politics. Nothing else. They were thirsty for something new. So vile Natembeya alitokezea watu wakasema, ala, now we can now see something new, na imeleta hiyo excitement.
So between Natembeya and Eugene Wamalwa, they should consider Natembeya other than Eugene.
Yeah, I think Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa is not ambitious and is not aggressive. He does not talk so much. Nasema hivyo kwa sababu hata saizi ukienda Western urate watu wawili, urate Eugene na Natembeya. Watu wengi Western watakuambia ule mtu tunajua ni Natembeya. So I think Eugene atakuletea kura ya Trans Nzoia. But Natembeya anaweza kuletea mpaka Vihiga because hiyo force yake imefika mpaka Vihiga. So there's a difference between Eugene is a good politician, a very smart politician, and unaweza kumweka kwa mrengo wako as an asset kukusaidia na kuletea hiyo kura ya Trans Nzoia.
Let me ask, do you think the scenario of the year 2002 can repeat itself the coming elections of 2027?
I can tell you for sure the coming election is a direct replica of 2002. Do you know what happened in 2002? In 2002, there was a force. There was a force, it was called NAK, NAK.
Yeah, the Rainbow Coalition.
Yes. No, before we went to Rainbow Coalition, initially it was NAK. Wamalwa, Kibaki, and
Raila oh, Ngilu.
Ngilu. Those three.
Kaluki Ngilu.
It was a force to remove Moi. Raila wanted to support Nyachae. But Raila akaangalia hiyo force na mood ya country, akakuwa forced
Kuja kwa Kibaki.
kuja kwa Kibaki, na ndio ikaitwa Rainbow Coalition. So I can see that scenario replaying itself. Huyu Raila unaona anaweza kuwa hata forced later towards 2027 anaweza kuwa forced kuangalia mood ya country, aone hao watu wameamua kabisa, watu wanataka Ruto atoke, na usikia amesema fulani tosha against Ruto, ama Kalonzo tosha or whoever.
Kalonzo tosha. Well, let me ask, in this coalition ya opposition, ni nani unaona akona, let's say, the political experience ya ku raise the presidential candidate flag?
Mimi ukiniuliza kama Kiberenge na kama mfuasi wa Raila, naweza kuambia kwamba Kalonzo amesimama na sisi in three consecutive elections: 2013, 2017, 2022. So kama sisi ni watu honest kabisa, hatufai to betray Kalonzo, inafaa tumrudishie mkono because he has always shelved his ambition for us. Secondly, Kalonzo is not a corrupt person. He's not corrupt. Kalonzo is a clean fellow. Thirdly, Kalonzo is a sober politician. Mtu ambaye is not vengeful, he does not harbor hate and so on. So kulingana na mimi, na pia Kalonzo ako na block behind him ambayo inamsupport religiously.
100%.
Unaona, 100% block ya Wakamba. So kama mimi ningeulizwa leo ni nani tutasupport kwa upinzani akuwe presidential flag bearer, ni Kalonzo. Then we give him a running mate maybe from Western or somewhere else. But ni Kalonzo. Hata kama Raila angeniuliza tuunge nani mkono, Raila inafaa declare kama ataamua, adeclare Kalonzo tosha.
Now, the factor of tribalism has been spoken about several times by our politicians.
Let me ask, do you think that the Mount Kenya people owe it to return their favor to the Luo people, or they owe it to return their favor to the Mulembe Nation? Because the Mulembe Nation back in the year 2002, hata kama wanasema, walisema, Raila alisema Kibaki tosha, it was because he saw there is no any other option. But already kijana Wamalwa was with the Mwai Kibaki. So, wamesema tumebetrayiwa sana na Mlima, si ndio? Tuulize, hao ndio wanapaswa kuwa wakilia hiki kilio ama ni Mulembe Nation wanapaswa wakilia hiki?
Mimi nafikiri Mulembe Nation tumekuwa betrayed more than the Mlima people because hata umeanzia 2002. In 1992 Mulembe Nation solidly voted for Matiba, not Jaramogi. Solidly voted for Matiba against Moi 1992. Matiba aliposimama 1997, no, Shikuku. You know that was a coalition between Shikuku and Matiba. Matiba did not contest in 1997. Shikuku ndio alisimama. Watu wa mlima hawakurudisha mkono.
Kisha mkono.
Yes, hawakupigia Shikuku. Alipata tu kura za Waluhya. So that was the first betrayal. Alafu zimekuja zingine zikifuatana. So mimi naona watu wa mlima, in fact in this election tunaenda, watu wa mlima hawafai wapatikane kama presidential candidate ama running mate. Hawafai wapatikane hapo kabisa. Watu wa mlima inafaa wa play role ya kingmaker kwa hii election tunaenda. Purely kingmaker. Rigathi Gachagua inafaa kuwa tu kingmaker, asiulize chochote. Sawa? So that after a government is formed, obviously watu wa mlima watapatikana kwa cabinet. But kitu ya president na running mate, kwa sababu ukichukua tu presidential candidate akuwe mtu wa mlima in the coming election, Ruto will go for a holiday. He will go for a holiday. He will go to Dubai and come akuja kuapishwa because atakuwa amemanage to galvanize the entire country against mlima kama 2007. Hata mtu wa mlima akiwa kwa tiketi yoyote kama running mate, atakuwa bado amechafua hiyo tiketi and na Ruto atapata advantage. So mimi naona watu wa mlima watulie this time round, wa play role ya kingmaker,
Waweke ambitions kando.
waweke ambition zao kando so that Wakenya wengine waone
Pia wao wanaweza achia wengine watawala.
pia hao wanaweza wacha kabisa, waseme hatutaki, but wapige tu kura.
Yeah. So the fact ya Kamba votes, umeongelea Kalonzo Musyoka. Let me ask, if one Kaluki Charity Ngilu akiweza kuwa revived again in terms of politics na ungane, tuseme Raila ameingia kule kwa serikali na Charity Ngilu follows Raila there, there is also the other person who is the former governor of Machakos, Alfred Mutua. Do you think there is in any way these people can divide the Kamba nation against Kalonzo Musyoka if Kalonzo Musyoka is the presidential candidate?
It's not possible. Hao wote wakienda hata pande ya Ruto, Ngilu aende, Alfred Mutua aende, nani aende, as long as Kalonzo is still there. Unajua Wakamba wanafuata Kalonzo vile Wajaluo wanafuata Raila. As long as Kalonzo is still there, huwezi gawanya kura ya Wakamba. You cannot. Huwezi, it is impossible. Hata Ngilu waende huko kwa Ruto, hata kina nani waende, it is impossible. Si Alfred Mutua tried in the 2022 election, hakupelekea kura Ruto kura yote. Others have also tried. Ngilu nguvu yake alikuwa nayo 1997 wakati alisimama kama presidential candidate kwa chama ya SDP, ndio Wakamba walimuunga mkono. But Kalonzo wakati huo alikuwa bado kwa serikali ya Moi. Kalonzo alipokuja na aka take over kingship ya Kamba Nation, hakuna mtu mwingine atamtoa saa hii as long as he's still in politics.
Oh, now let's go back to the now to tuko hapa county ya Nairobi. Let's speak about the Nairobi block and the Nairobi County. In terms of the elections zenye zinakuja, there is this factor ya kwamba Raila Amolo Odinga, he has already declared that he will be backing one Governor Johnson Sakaja. But the people have a contrary opinion.
What is your take in regards to the politics of Nairobi County?
Let me tell you, Raila ako na right ya kusupport yule mtu anataka for Nairobi governorship. It is his democratic right. But I can tell you for sure and write it down today, ule mtu Sakaja, hata kama Raila atamsupport, ataanguka. He will lose. Si Raila alisupport Igathe and Igathe lost. So Nairobi, kura ya Nairobi haina ile influence ya euphoria, ile influence ya ukabila haichezi sana, but Raila akisupport Sakaja, bado Sakaja ataanguka. Vile tu Raila alisupport Igathe, Igathe akaanguka. And let me warn you, in Nairobi, anything associated with the Ruto in Nairobi will not be elected. That one I can tell you for sure. That's why unaona Sifuna anajaribu mapema mapema akuwe tu enemy wa Ruto.
Five, five.
And that is how Sifuna will survive in Nairobi. Hii Nairobi ukiwa associated na Ruto, you will not be elected anything. Anything. Itakuwa bahati sana. I'm telling you the truth.
So here are the two candidates contesting for the gubernatorial seat ambao hawaungwi mkono na Raila Amolo Odinga. Let's say the current Secretary General wa ODM, Edwin Sifuna, Senator, and here is Babu Owino, the MP of Embakasi East. Who do you think has more political experience and more influence in Nairobi County to take over the gubernatorial seat? According to you, your
According to me, hawa watu wawili, Edwin Sifuna na Babu Owino, in terms of influence and support, mimi nafikiria Babu Owino kidogo ako mbele ya Edwin Sifuna, na itakuwa vizuri sana Edwin Sifuna atetee tu kiti yake ya useneta na mtu kama Babu aende for governorship.
Babu Owino.
It can be very good if we have young leadership in Nairobi hivyo, but wakisema ati waende wa split, kila mmoja wao asimame governor, that one will be an advantage to the government side. The government side candidate can sneak through and win the seat. Hata huyo Sakaja anaweza win kwa sababu hao wawili watakuwa wamegawana kura ya opposition, yaani kura ya Wakikuyu, kura ya Wakamba, kura ya Waluhya ambao wako upande wa upinzani kama mimi na wengine na Wakisii na wengine. Kwa hivyo it is good hii block ya kura lazima Edwin Sifuna na nani wakuwe pamoja na Babu Owino.
Babu.
They should be together, wasiende wasisplit.
But let me ask, Edwin Sifuna is currently acting as the Secretary General of ODM, but we have seen Sifuna attacking the government and disassociating himself with the broad-based government and calling upon Raila Amolo Odinga to sever his ties with William. Do you think Edwin Sifuna is the mouthpiece of Raila Amolo Odinga, ama Edwin Sifuna is doing that on his own?
Let me tell you, the Edwin Sifuna I know is somebody who is very independent minded. Mtu ambaye huwezi kumshawishi usiongee hii ama ongea hii. That the kind of person he is. And siamini kwamba ni Raila anamwambia ati ongea vile unaongea hivyo kupiga serikali. Hiyo ni yeye mwenyewe as an independent person. Na niongezee kwamba vile nimekuambia hapo awali, hii siasa ya Nairobi, ukiwa kwa kitanda moja na serikali, wewe utakuwa adui ya watu wa Nairobi. So Sifuna anaangalia hiyo. Kitu ingine nataka nikuambie, Edwin Sifuna ni Secretary General wa ODM, na akiwa Secretary General wa ODM anajua kwamba hakuna mkataba as of now, hakuna mkataba ile tunaita coalition agreement kati ya Kenya Kwanza na ODM. So far hakuna. So far hakuna. Ile kitu iko tu, walidonate some experts, what we call experts, to the government.
The government.
But mi najua kukiwa na agreement, sasa wamesign coalition agreement, then Edwin Sifuna atadeclare msimamo wake. Maybe atasema sasa, now because my party has made an agreement with the Kenya Kwanza, now I'm officially leaving the party And I'm resigning as Secretary General.
The government, the Kenya Kwanza
Wakati huo ndio atatengeneza msimamo wake kama kuna coalition agreement. But as of now hakuna.
Now, let's go to these final factors za Raila Amolo Odinga. Jana, an article was published by the Standard. Raila to be given the co-president role. Na tukaambiwa Kithure Kindiki has been told to vacate Harambee Annex House, the office of the DP, to be set for the new incoming co-president of William Ruto. So tell me, how will these, if it happens, in any way it happens that Raila Amolo Odinga is, yani yeye, the power that he has in this government are the same with those that the president has. What will happen?
That one is two centers of power. It is a very unconstitutional. It is not acceptable in our current constitutional framework. Hii katiba ambayo tuko nayo sasa inatupatia only one center of power, the president. Now if it happens the way you are saying, na vile Standard Media walisema kwamba Raila akuwe co-president, then that one ni crisis kubwa kwa nchi yetu na kwa katiba yetu, na
Can we ever be governed by two presidents?
it is not possible. But Ruto is very desperate. His presidency is very delicate right now. Yani Ruto is clutching on straws. So Raila is only his survival.
Life support machine as Gachagua said.
Life support machine ya Ruto sahi ni Raila. Na lazima kila kitu saa hizi Raila kila kitu atauliza saa hii lazima apewe. Lazima, kwa sababu yeye ndio life support machine.
Akiambia Ruto nioshe miguu anamuosha.
Hata kama Ruto anapeana uhai.
Hata akiuliza Ruto nataka kukagua gwaride ya jeshi, Ruto atampangia haraka, because hata Ruto saa hizi akilala, analala akiuliza tu, huyu mzee chungeni
Yako kwa interview.
Amelala poa.
yeye anaongea na nani, ako wapi, fuateni yeye mjue ako wapi.
Akikohoa Ruto ndiye wa kwanza anapaswa kujua.
Akikohoa lazima Ruto. So in that scenario lazima Raila blackmail Ruto sana. That one we call it in English blackmail. Unasikia? Nipe hii, hao mawaziri, nipe hii. Because now Ruto is separate, lazima apeane tu. So hiyo kitu nasema co-president, Ruto akiuliza Raila akisema nataka kuwa co-president, lazima Ruto apeane. Amwambia, utakuwa co-president. Kwa sababu Raila saizi akisema tu Ruto must go, believe you me, Ruto kesho ameenda. In this country as we are right now, Raila atamka tu nena aseme Ruto must go. It is finished. It is finished. Hata ifiki 2027, it is finished completely.
Let me ask you our final questions. Nikikuuliza, there are those that are saying it's better tushindwe with Raila Amolo Odinga tukua kwa serikali. What is your take to them? Instead, wanasema instead of us believing in Mount Kenya, ni heri tushindwe tukuwa na William Ruto kwa serikali yake, wakiwa pamoja na Raila huko kando.
I think wanaongea hivyo, wale wanaongea hivyo wanaongea because of selfish interests. Yaani hii muda imebaki tukule kidogo, kwa sababu hii serikali ni ya watu kukula. Hii serikali sio ya kuservice delivery.
There are those that also think it's vengeance against the Mount Kenya.
Yeah. Hii serikali sio ya watu kuperform, sio ya watu kufanya service delivery kwa wananchi. Hii ni serikali ambayo watu ni kukula. Ukipewa waziri umepewa ukule na kule vile so ukisikia watu wakisema ni heri tuanguke na Ruto tukiwa kwa serikali, ni kwa sababu yani hii miaka 2 watajirike. Secondly, kuna watu ambao wanafikiria kwamba it is now their time to revenge against Mlima. Unaona? Si hao ndio walichagua Ruto na saa hizi hawako na Ruto, so sisi tutasupport Ruto kuwa punish. But all that is useless because tunanunua kwa duka moja, hakuna bei ya Central na bei ya Western. SHA inaumiza sisi wote. Mambo ya elimu Wanaumia wote kisawasawa. So inafaa watu waache hizo vitu za kusema tunapunish hawa, tunapunish hawa. The supremacy battles ndio zime hold hostage so that this country will never move, will never move, because these ones vote to punish these ones, then hawa vote to punish hawa, hawa vote to punish. So it is just a cycle which we must stop and ask for good governance, ask for end to corruption, tukiwa Wakenya wote.
Finalizing in terms of ODM, if Raila Amolo Odinga changes his mind even at the last minute, kwa sasa there is a possibility Raila aombe time, aseme, "I need to consult more." Are we together? We have seen the former governor of Mombasa, Ali Hassan Joho, said hata Raila Amolo Odinga atoke kwa serikali ya William, I as nini, as Joho niko na influence ya the coastal region.
Joho.
I can add it over to who? To William Ruto. Same thing I have heard about Wycliffe Oparanya. There is a possibility Wycliffe Oparanya, if Raila Amolo Odinga walks out of the William Ruto's government, Oparanya anasema, "Mimi niko na influence yangu huko Mulembe Nation. So I won't follow Raila Amolo Odinga. I will remain with William Ruto, niendelee kukula peremende zangu until 2027, tumpigie kura na tuko sure tuta deliver the Mulembe Nation to William Ruto." What is your take about these two character, Joho and Oparanya?
It is for Joho to choose. Let me start with Joho. It is for him to choose whether he will remain in government or whether he will be in opposition. Sisi hatumuulizi akuja ongea na sisi kwa opposition. Because why am I telling you that? I am telling you because in the coastal region we have a substantial amount of Kikuyu and Kamba vote. That is one is ours. Yes. So hiyo tunagawana 50-50. Yeye anaenda na ile Arab vote na sisi tunabaki na Kamba and Kikuyu vote. Don't ignore that vote. Joho mwenyewe anajua bila kura ya Wakamba huko Mombasa, yeye hangekuwa governor. He knows that. That is the vote that alikuwa anaongezea kwa ile ya Waarabu linamfanya governor. Na ule mwingine anaitwa Oparanya. Oparanya has no influence in Kakamega County. Wacha Western, Kakamega County. He has no influence. Kama angekuwa na influence yoyote, hangeogopa kufanya homecoming. Sio pia Wandayi walifanya homecoming kwa kiwanja. Oparanya alienda kuficha kwa boma na watu wakawa selected, relatives, friends, wale wanakuja. Because of what? Because of the hostility on the ground. Kitu ingine, consultation ilikuwa imefanyika Kakamega, wakaambiwa the ground is hostile, wakapeleka Busia. Yes. So Oparanya does not have any influence. Ile influence Oparanya alikuwa nayo ilikuwa ya governor. Vile alitoka kwa governor iliisha. He doesn't have any influence in Kakamega County.
As we exit, the last question, nimesema last question sana hii. I want you to tell me, what is your take on Professor Abraham Kithure Kindiki, the Deputy President of the Republic of Kenya? Does he in any way have any influence around the Mount Kenya bloc as a whole?
Professor Kithure Kindiki, the Deputy President of the Republic of Kenya, has no influence. I think that is the kind of deputy president that Ruto really needed. Somebody who does not have any ambition, somebody who says, "Yes, sir, yes, sir, yes, sir." That is the kind of deputy president that Ruto needed. He does not have any influence, including in his own Tharaka Nithi County. He does not have any influence. So huyo hakuna kitu atasaidia Ruto, even Ruto knows that.
So there is no way, there is in any way will Kithure Kindiki affect Gachagua's
No. That one, Kithure Kindiki is very inconsequential, insignificant. Hebu afanye tu majaribio, aenda hapa Githurai, ahutubia watu hapo Githurai akiwa juu ya gari. Aanzia hapo, akitoka hapo afike Kenol, afike wapi. So Kithure Kindiki is inconsequential in Mlima politics. Is insignificant. Aenda ajaribu kuanzia kwa kijiji kwao Tharaka Nithi, ajaribu kuconvince watu huko so that we can know. But huyo tu, huyo ako hapo, yani ni deputy president ambayo tunaita Stopgap measure, yaani wa kushikilia kwa muda, wa kushikilia Yes, ni kama ile inakuanga.
Before the decision is finally made.
Let me give you an example. Umekosana na bibi, ukishakosana na bibi ameenda kwa sababu ya hasira, ameenda kwao na watoto. So unapata kademu unaleta kwa nyumba uishi nako kwa muda, sawa. So kademu kanaanza kufikiria sasa kamekuwa bibi yako, akajakuwa bibi, si bibi lazima atakuja kurudi. So Kithure Kindiki ni huyo stopgap measure yako kademu ambako mtu analete juu amekosana na bibi.
Kana act.
Kana
Sawa, asante sana Mr. Kiberenge.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Maoni yenu hapo kwenye comment section.
Asante.